Mchezo kati ya timu ya Young Africans Sports Club pamoja na Mamelodi Sundowns imekwisha kwa suluhu ya bila kufungana, yani Yanga 0 Mamelodi 0. Kipindi cha kwanza mchezo ulionekana kupoa huku ukichezwa zaidi katika upande wa lango la timu ya Mamelodi Sundowns, lakini katika kipindi cha pili mchezo ulichangamka zaidi huku kila timu ikijibidisha kutafuta matokeo mazuri. Wachezaji wa klabu ya Young Africans kama vile Aziz Ki, Clement Mzize pamoja na golikipa Djigui Diarra walichangamsha sana mchezo, huku kwa upande wa timu ya Mamelodi Sundowns golikipa Williams pamoja na mchezaji Mokoena ambaye alishambulia sana lango la timu ya Young Africans bila mafanikio. Hao ndio waliochangamsha sana mchezo kati ya timu ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini klabu ya Young Africans imepata suluhu bila kufungana na Mamelodi Sundowns, huku ikiwakosa uwanjani wachezaji wake muhimu kama vile Pacome Zouzoua, Yao pamoja na Aucho. Huenda wachezaji hawa wangepata nafasi, basi timu ya Young Africans ingeweza kubadili matokeo. Lakini kwa upande wa timu ya Mamelodi Sundowns, umakini wa golikipa wao Williams uliimarisha zaidi ulinzi katika lango la timu hiyo, ambayo timu hiyo ya Mamelodi Sundowns ilijikita zaidi katika kujilinda na kushambulia kwa kiasi. Huo ni uchambuzi kwa ufupi kati ya mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo. Ulianza majira ya saa 3 usiku na kumalizika majira ya saa 5. Lakini mchezo huo umeisha kwa suluhu kati ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, hamna aliyepata goli. Sasa tutaona katika mchezo wa marudiano, je, Mamelodi Sundowns atautumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa kuhakikisha kwamba anapata matokeo, au Young Africans atautumia vizuri uwanja wa ugenini kuhakikisha kwamba anabadili matokeo? Endelea kuifuatilia Mbayu TV. Langu jina ni TM Jasta TZ. Bye bye.